Baba, ogopa mtoto ule mzaa wewe. Ogopa kinyago ulichokichonga. Kabla hujawasha taa ukikiona unakimbia, kumbe umeweka mwenyewe pale sebuleni.
Kinyago.
Unajua kinyago ukikinunua cha mpingo ukakiweka sebuleni pale. Sometimes unaweza ukachili hivi, ukishtuka ukikiona kikakukimbiza unajua. Kumbe umekiweka mwenyewe.
Unakiona kama kinakushangaza hivi.
Unakimbilia chumbani kinyago kimekaa tu sebuleni, wala kikimbiza wewe wala nini, wewe unakimbia.
Na ulileta mwenyewe kinyago hicho. Umekiandaa mwenyewe kinyago.
Mwenyewe kwa gharama, sijui umekitoa Kipepeo Beach, sijui umekitoa wapi, sijui.
PTV Tanzania, PTV Tanzania.
E bwana, mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, CEO wa Konde Gang, kama mnavyoona mtazamaji, akiwa Copenhagen huko Denmark, wazungu wamefurika jinsi gani wanamkubali mwanamuziki Harmonize baada ya kufika huko kwenda kupiga show yake ambayo aliifanya jana kuamkia leo siku hii ya Jumapili. Kama mnavyoona mtazamaji, the way Harmonize anavyokubalika kwenye mataifa ya watu. Mzee wa Single Again amepokelewa vyema kwelikweli, wazungu kama wote, mabounce wa kizungu kama wote wanahakikisha kwamba mwanamuziki Harmonize hadhuriki na kitu chochote kile. Kuna shabiki hapa wa Harmonize na yeye atie neno hapa, anazungumziaje mziki wa Harmonize, lakini pia anazungumziaje the way Harmonize anavyokubalika kwenye mataifa ya watu huko Denmark, Copenhagen na mataifa mengine kwenye mziki wake. Karibu shabiki wa Harmonize, karibu.
Harmonize mpaka sasa hivi mimi katika msanii bora wa Tanzania ni bado ni yeye. Yaani hiyo tuzo hata kama wanatoa, yani Harmonize yeye ndo msanii bora mpaka sasa hivi kwangu. Yaani kwangu mimi msanii bora Tanzania ni Harmonize. Yaani duniani kote wanaisikiliza ngoma za Harmonize kwa sababu anaandika, anaimba Kiingereza kizuri, anaimba nyimbo nzuri. Single Again mpaka kesho ni wimbo bora Afrika mpaka kesho. Wazungu wanacheza muda wote. Unajua kabisa kuna content mule imeandikwa. Yani wewe mpaka uje kumteka mzungu sio kitoto yani. Yani mpaka mzungu anakuelewa ujue una kitu kikubwa.
Wengi wanasema kwamba Harmonize kuimba Kiingereza kama ameparamia hivi bado hajakaa sawa kwenye uimbaji wa Kiingereza, kwamba jamaa anaimba broken. Wewe unaonaje?
Harmonize haimbi broken, anaimba Kiingereza real. Yani ndio maana ukisikia wewe mpaka wazungu wanakaa wana enjoy, wanasikiliza, wanaelewa, wanajua nini amekiimba mule. Yani sio broken. Wewe ngoma gani ya Diamond ameimba Kiingereza afu unasikiza wazungu wanaimba? Wewe ngoma gani ya Diamond ameimba Kiingereza afu unasikiza wazungu wanaimba? Hawezi. Diamond Kiingereza chake anarudia neno moja hilo hilo mpaka nyimbo inaisha. Harmonize anakuimbia wimbo mzima Kiingereza.
Wewe Diamond kuimba ngeli kama jamaa bado anasuasua hivi.
Hawezi, hawezi. Yaani Diamond hawezi kabisa. Hawezi. Na ndio maana Harmonize akamwambia hawaniwezi.
Wewe mwanamuziki
Wote waungane lakini Harmonize hawamwezi.
Wewe mwanamuziki wa Tandale huyu bado sana kwenye ngeli. Mayai.
Diamond kwenye Kiingereza bado anasubiri kidogo. Amsubiri kwanza Konde Gang. Ule mtoto Mmakonde ana balaa. Yaani ule hata imbe nyimbo ya Kimakonde wote haikubali. Yaani ule ana balaa, ana balaa zito.
Kwa hiyo Konde Boy hata imbe ngoma ya Kimakonde fresh na ngoma inaenda mbali.
Inaenda mbali, inaenda mbali. Ule mtoto mwaka wake au nyota imewaka kwake.
Harmonize anasema kwamba kama kuna mtu anabisha kwamba yeye sio namba moja, basi ajitokeze aseme kwamba Harmonize wewe sio namba moja. Yaani anayempinga Harmonize basi ajitokeze aseme.
Wapo ambao wanasema kwamba wanamweza Harmonize lakini wanajaribu wanashindwa. Harmonize kafanya vitu vikubwa sana. Japo kwamba kwenye unajua mti wenye matunda unapigwa mawe sana. Harmonize anapigwa mawe. Yaani mpaka fikiria wakubwa wanaungana, yaani Harmonize na Diamond na Alikiba wanaungana. Na Marioo sijui wanaungana wafanya kitu kimoja, lakini hicho kitu anachokifanya bado hajamweza Harmonize. Harmonize anafanya kitu peke yake. Yeye mwenyewe peke yake, na kitu kina trend na kinasikika na kinapendwa na watu wote.
Umeniambia kwamba kuna wanamuziki ama wasanii wanaungana kwa ajili ya kumshusha Harmonize, au sio?
Si hawa Kigoma All Star wale waliungana, Alikiba na Diamond waliungana, lengo eti wamshushe Harmonize, lakini kitu ambacho hawakiwezi. Harmonize ni jeshi, ashajiita jeshi la mtu mmoja. Lile ni jeshi. Kwa hiyo hata waungane hawawezi kumpindua.
Kigoma All Star.
Hao Kigoma All Star, Alikiba na Diamond. Hao
Maana kwamba Diamond ameona hamwezi Harmonize akaamua atafuta support.
Anatafuta support. Si unaona anamtagi hadi Alikiba mdogo wake nini ili waungane, lengo ni kumshusha Harmonize. Sasa Harmonize hawezi kumshusha kwa sababu Kile ni kipaji. Yule afanye mziki ete mazoezi. Yaani kile ni kipaji. Anaweza kalala ameamka anatoa ngoma. Yaani hata akisema wiki mzima kila siku niachie ngoma, Harmonize anaweza.
Ni kweli kwamba Diamond ameshapinduliwa na Harmonize? Yaani Diamond ameshafunikwa na Harmonize kwenye muziki wa Bongo Flava?
Diamond ndo maana anatapatapa, mara aingie kwenye media, mara achukue nini afanye ili mradi tu anajibusti, mara sijui Zuchu, yani yeye anajibusti. Lakini kiukweli Harmonize ndo mwenye nyota sasa hivi.
Ngoja kwanza, Harmonize kampindua Diamond, hajampindua?
Hilo mbona linajulikana sana tu mapema mno. Diamond kashakalishwa kwa Harmonize. Diamond sasa hivi hana mpya, yule hana jipya sasa hivi. Hana jipya, hatumuelewi. Yaani kama mimi yani simuelewi, anatoa ngoma hata sielewi yani.
Yule msanii wa Tandale.
Simuelewi kabisa yani. Ila mtoto wa Kimakonde yule ana balaa. Ana balaa sana. Yaani unaweza kusema yule Diamond sasa hivi amepoa.
Eh?
Diamond sasa hivi amepoa.
Anamwangalia tu kijana huyo.
Anamwangalia mtoto yule akikohoa tu ana balaa. Yaani yule anaweza kaimba wimbo hata anakohoa tu unaona trend.
Na ngoma ikaenda mbali.
Na ikaenda mbali. Yule ana balaa.
Sawa sawa. Kuna wengine wanabisha kwamba Harmonize bado sana kwa Diamond, kwamba mwanafunzi hawezi kumpita mwalimu.
Hapana. Hapana. Hata unasikia huyo rais mwenyewe si amefundishwa na walimu. Mtafute huyo mwalimu aliyomfundisha rais. Kwa nini rais amekuwa rais afu mwalimu ambaki kuwa mwalimu? Yaani hilo inawezekana. Inawezekana sana tu. Yaani unamfundisha mwanafunzi ambaye ni kichwa, anakufundisha mpaka wewe mwalimu mwenyewe. Ndio kilichotokea kwa Harmonize na Diamond. Diamond mwalimu anamfundisha Harmonize mwanafunzi, afu mwanafunzi ana kipaji kuliko mwalimu. Kwa hiyo mwalimu anafundishwa na mwanafunzi. Hicho ni kitu cha kawaida sasa hivi.
Kwa hiyo sasa hivi huenda Diamond akawa anajifunza muziki kwa Harmonize ama mistari kwa Harmonize.
Sio mziki tu, hata life. Yaani jinsi gani ya kuishi na watu nini, Diamond sasa hivi anajifunza kwa Harmonize. Diamond alikuwa hajui kuishi na watu vizuri, unaishi nao vipi? Yaani alikuwa ni mtu ambaye tu anafanya anachotaka yeye, lakini hajui kwamba jamii inataka kitu gani. Mziki wa Harmonize hata watoto wanasikiliza, wazee wanasikiliza. Hauna mambo mabaya mule. Uko vizuri.
Wengi wanasema kwamba hii ngoma ni ya vijembe, hii ngoma ni ya majigambo sana, ngoma hii ya Hawaniwezi. Kwa mtazamo wako, hii ngoma imekaaje? Imekaa kimajigambo ama kimisifa hivi kwamba mimi ndo mimi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava? Hii imekaaje hii?
Hamna, Harmonize hapendage sifa na hapendi kujigamba, ila anaandika kile ambacho kipo katika jamii. Ile ngoma ukiisikiliza vizuri ina ujumbe ambao upo kabisa kwenye jamii. Yaani imegusa moja kwa moja kwenye jamii, na ndio maana imewagusa watu. Hao watu waliowagusa ndio wakaja kusema kwamba Harmonize anajigamba. Kwa sababu nini? Ushawagusa. Harmonize ndo kawaida yake, anaandika ngoma au anatoa nyimbo ambazo zinagusa jamii direct.
Baba, ogopa mtoto ule mzaa wewe. Ogopa kinyago ulichokichonga. Kabla hujawasha taa ukikiona unakimbia, kumbe umeweka mwenyewe pale sebuleni.
Kinyago.
Unajua kinyago ukikinunua cha mpingo ukakiweka sebuleni pale. Sometimes unaweza ukachili hivi, ukishtuka ukikiona kikakukimbiza unajua. Kumbe umekiweka mwenyewe.
Unakiona kama kinakushangaza hivi.
Unakimbilia chumbani kinyago kimekaa tu sebuleni, wala kukimbizwa wewe wala nini, wewe unakimbia.
Na ulileta mwenyewe kinyago hicho. Umekiandaa mwenyewe kinyago.
Mwenyewe kwa gharama, sijui umekitoa Kipepeo Beach, sijui umekitoa wapi, sijui.
PTVTanzania, PTVTanzania.